Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kila mafanikio ambayo yanatokea kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga, mmoja wapo ni wewe Gift Macha. Jana kulikuwa kuna AGM ya klabu ya Young Africans na wamezungumza kwamba thamani ya klabu ya Young Africans ni bilioni 100. Na kumekuwa na maswali mengi, watu wakiwa wanahoji kweli Yanga ina thamani ya bilioni 100.
Ile ambalo wamelisema Yanga kuhusu klabu yao kuwa na thamani ya shilingi bilioni 100. Unapokuja kwenye kuthaminisha timu, kwanza hatuwezi kuwabishia Yanga moja kwa moja kwamba hawana thamani ya bilioni 100. Yaani ni kama mimi nimejenga nyumba yangu afu nakwambia hii nyumba yangu nimetumia milioni 80 au milioni 100, afu niambie kwa nyumba gani? Yaani unakataa. Mimi ndo najua, ndo nilidili na mafundi, ndo nilinunua kiwanja. Kwa hiyo naweza nikaithaminisha nyumba yangu kwa thamani ambayo naiona iko sawa. Kwa hiyo kwa Yanga kujithaminisha wao kwa bilioni 100, huwezi ukawakatalia moja kwa moja, lakini utakwenda kwenye maswali, wametumia vigezo gani kuweza kusema wao wana thamani hiyo. Kwenye kuthaminisha timu kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinatumika. Unaweza ukatumia kigezo cha mapato na matumizi ambayo mmekuwa nayo. Unaweza ukatumia kigezo cha faida ambayo mmekuwa mkizalisha. Ukiangalia Yanga msimu huu wanasema wanaenda kutumia bilioni 33 kwa maana ya matumizi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kwa misimu mitatu ambayo itafuata, ina maana Yanga inaweza ikawa imeshatumia hizo bilioni 100, lakini inawezekana tangu 2020 mpaka leo Yanga ishatumia kiasi cha bilioni 100. Inawezekana kwa namna ambavyo unaweza kuona bajeti yao iliyopita ilikuwa ni bilioni 25 nadhani. So ukitumia kigezo hicho unaweza kuona, lakini kuna thamani ya kuthaminisha kikosi kwa maana quality ya wachezaji mlionao na bei zao sokoni, lakini hii ndo thamani ambayo inatumika sana. Nimeona hata watu wengi wanasema Ahly ana thamani ya shilingi bilioni 93, lakini unaweza ukaona Mamelodi ana thamani ya bilioni 99. Hii ni kwa kuthaminisha kikosi na bei ya wachezaji wake, namna ambavyo unawaweka sokoni. Hii ndo ambayo inatumika transfer market, ndo watu wengi wanatoa data huko, pamoja na website nyingine ambazo zinaweka data za wachezaji, ndo tunazungumza thamani. Kwa hiyo kuna thamani mbili, kuna thamani ya kikosi ambacho ndo tunasema hizo ni bilioni 90 na kitu walizonazo Ahly, 90 na kitu walizonazo Mamelodi. Ile ni thamani ya kikosi ambacho wanacho, sio klabu. Yaani leo tuseme ndo unataka kuinunua Mamelodi Sundowns, hawatakuuzia hiyo bilioni 90 na kitu, watakuuzia bilioni 200, 300, itakwenda ni hela nyingi. Kwa hiyo Yanga hawajathaminisha kikosi kwa maana hawa wachezaji 30 na kitu ambao wanao, labda ukichanganya pamoja na timu ya vijana, timu ya wanawake, wamethaminisha zaidi ya hapo nembo ya klabu, thamani sokoni, idadi ya wanachama. Ukiweka mjumuiko huo na mapato na matumizi, pengine unaiona thamani pamoja na asset ambazo wanazimiliki, wanaweza wakawa na thamani ambayo wao wameizungumza. Kwa hiyo hili ni swala mtambuka, kwa maana ya kwamba wachumi wanaweza wakalielezea vizuri zaidi, lakini mimi nimejaribu kupitisha kwa kuelezea kwa kurahisisha hayo maelezo. Wachumi wataingia kwenye namba namba nyingi zaidi. Nilikuwa nasoma baadhi ya articles za watu wameandika baada ya kile kilichotokea jana, lakini ni swala ambalo Yanga wamesema wana bilioni 100 kwa maana ya thamani ya klabu kwa kujumuisha hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja. Ni jambo ambalo linawezekana kwa muda huu, hatuwezi kuwabishia moja kwa moja, lakini pengine wakiingia sasa ndani zaidi wakatuambia vigezo walivyotumia, tunaweza tukawa na maswali ya kuwauliza na tunaweza pia tukawa tuna hoja zaidi za ku question hichi ambacho wamekisema.
Bwana Gift, kwenye mpira magoli ndo yanaamua mchezo wa miguu, na tumeona kuna maingizo mapya washambuliaji wengi sana ambao inasemekana ni bora, wakina Kitambala, wakina Mwaku tumetoka kuona hapo kutoka Singida, kuna Andy Boyeli, wakina Prince wamesalia, wakina Sowah wameongezeka ndani ya klabu ya Simba. Wewe taswira yako kuelekea msimu unaofuata, inawezekana ukawa ndo msimu ambao utakuwa na magoli mengi, ama ni striker gani ambaye pia unamtizama kwa jicho la upekee zaidi?
Kwa ni usajili mzuri ambao umefanyika. Ukitazama kila timu inatamani kuwa na striker bora.
Ukiangalia Yanga tangu ameondoka Mayele, hakuna striker kiongozi moja kwa moja ambao unasema. Unaweza ukaona mwaka jana Prince Dube na Clement Mzize walikuwa na in and out. Kuna wakati Mzize alikuwa yuko bora, Dube alikuwa anajitafuta. Kuna wakati Dube alikuwa bora, Mzize alikuwa anajitafuta. Lakini timu bora inahitaji kuwa na mshambuliaji bora. Yaani wakilala wakiamka asubuhi wanajua kabisa kwamba tunapanga wachezaji 10 wa kuanza na nani. Ni kama ilivyokuwa kwa Mayele. Yaani unajua Mayele ataanza. Mayele hayuko benchi, Mayele labda anapumzishwa kwa ajili ya mchezo muhimu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia timu kubwa Afrika, ukiangalia Pyramid wana huyo Mayele, ukiangalia Mamelodi wana Shalulile, ukiangalia Ahly wana Mahmoud. So timu kubwa yoyote lazima iwe na top striker. Ukiangalia Simba mfano msimu uliopita ni kama walikuwa wana beti. Leo Ateba atakuwa ameamka vizuri aanze. Akicheza cheza, Ateba leo hayuko vizuri, hebu tumuingize Mukwala. Au tuwaingize wote, umeelewa? Kwa hiyo unaona ni walikuwa na bet. Kwa hiyo kumuingiza Sowah, unaona akili ya kocha Fadlu inawaza kabisa kwamba nikilala nikiamka striker wangu namba 1 ni Sowah. Nina backup ya mwalimu, nina backup ya Mukwala. Ukiangalia Yanga walikuwa na Dube na Mzize, lakini top top unaona bado ambaye anaweza akasimama kama striker kiongozi. Ni msimu wa kwanza Mzize amefunga magoli 10 plus kwenye ligi. Kwa hiyo unaweza ukaona bado huwezi kusema ndo top top wakamtegemea moja kwa moja, ndio maana wamemuongeza mtu kama Andy Boyeli. Lakini ukiangalia Azam FC wana struggle, walikuwa na Dube ndo top striker wao. Akaondoka Faisal akabeba majukumu wakati ule pamoja na Kipre Junior na Sila. Lakini msimu uliopita unaona namna ambavyo wamestruggle. Amekuja Johnny Blanco hakuweza kufanya vizuri. Timu ikafika muda inamtegemea Saaduni ambaye historia yake ni mzigo mzito sana kumbebesha kuwa striker tegemeo wa Azam FC. Unaona amestruggle, hajafikisha goli 10 kwenye msimu. Sasa wewe unamuona ameenda kumchukua Jose Kitambala Bola, ni striker mzuri kwenye ligi kuu ya Kongo, lakini nadhani pia mwalimu Florent Ibenge ameangalia aina yake ya uchezaji na aina ya Bola, unategemea labda kuna kitu atakwenda kukiongeza. Wanatamani wawe na top striker ambaye timu ikianza mechi tunajua kabisa kwamba kwenye mechi mbili akikosa sana atakuwa na goli moja au kwenye mechi tatu atakuwa na goli mbili. So ni usajili mzuri ambao umefanywa kwenye timu zote tatu, na Singida wamemchukua Andrew Firi, kuna striker wao amefunga goli kwenye Kagame mechi ya leo, jezi namba 9 Mwaku. Ni unaweza ukaona walikuwa na Rupia msimu uliopita, ameondoka Sowah. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wameenda kuchukua mchezaji bora kwenye ligi ya Zambia, wamekwenda kuchukua mchezaji bora kwenye ligi ya Kongo baada ya kuondoka kwa Sowah kuja kuziba hiyo nafasi. So timu hizi nne unaona maingizo yao, bila shaka labda zitokee sababu za kimpira ambao wachezaji wazuri wamewahi kushindwa kufanya vizuri kwenye timu nyingine, lakini kama wataenda kupick form yao naamini tutakuwa na ushindani mkubwa.
Mshambuliaji gani ambaye unamwangalia kwa jicho la upekee zaidi?
Mimi navutiwa na Sowah, namna ambavyo anacheza. Ni striker ambaye akiwa kazini yupo kazini, acheki na wote. Ni mchezaji ambaye hakuna beki anasikia raha kumkaba Sowah.
Rekodi ya Machinga ipo hatarini msimu huu?
Bado ni rekodi ngumu sana kwa goli 26. Ni ngumu sana kwa sababu sasa hivi mpira unajua umekwenda sana kwenye vitabu. Timu nyingi zinasoma video, makocha wanatumia muda mwingi sana. So sasa hivi kuona striker anaweza kufunga goli 25, 24 ni ngumu sana. Wakati wa kina Machinga ilikuwa ni freestyle. Ulikuwa mechi nyingi zilikuwa gizani, hatujui, hatukuona, sisi hatukuwepo wakati huo. Ni tofauti na sasa hivi. Utaona labda walikuwepo hapa Mayele, alikuwepo Kagere, top top strikers, lakini akwepo Boko. Hakuna mtu amewahi kufika hiyo namba. Ni namba ambayo inawekwa inadumu kwa miaka mingi sana, lakini inaweza kuja kuwezekana. Akaja kama Sowah alifunga goli 13 kwenye mechi 14 msimu uliopita akiwa na Singida, anaweza akatupa 20 plus msimu huu akiwa na Simba.
Basi kila la heri, Gift.